Ex wa Hamisa Mobeto amezungumza baada ya kisura huyo kuolewa na nyota wa soka Aziz Ki. Hamisa Mobeto na Aziz Ki wamefunga pingu za maisha katika sherehe tatu tofauti wiki iliyopita jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mrembo huyo na mwanasoka wa Burkina Faso anayechezea vigogo wa Tanzania Young African walikutana Afrika Kusini na kufunga ndoa mwaka mmoja baadaye. Nyota ya Hamisa ilikuja miezi michache tu baada ya kuachana na mfanyabiashara wa Togo Kevin Sowax. Mashabiki wa Hamisa walimtania ex wake Kevin baada ya kuolewa na kumlazimisha azungumze kuhusu ndoa ya kisura huyo. Kevin Sowax almaarufu Chaplife amezungumza kwa mara ya kwanza baada ya ex wake Hamisa Mobeto kufunga ndoa. Kwa nini Hamisa Mobeto alitengana na Kevin? Mfanyabiashara wa Togo Kevin na Hamisa, ambaye pia ni mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, walianza kuchumbiana katikati ya mwaka 2023 na walionekana wakipendana sana. Mwezi Julai 2023, Hamisa alishiriki video akionyesha gari jipya aina ya Range Rover, akidokeza kuwa Kevin alimnunulia mashine hiyo ya kifahari. Tangu nilipokuona, nilijua wewe ndiye sahihi kwangu. Kadri nilivyozidi kukujua, ndivyo hisia zangu zilivyozidi kuimarika. Nashukuru kuwa na wewe maishani mwangu na ninafurahia safari yetu ya siku zijazo, Kevin aliandika chini ya picha ya Hamisa akiwa karibu na gari hilo. Wawili hao walichumbiana kwa miezi kadhaa hadi mwanzoni mwa mwaka 2024 walipotengana. Katika mahojiano na Zamaradi TV, mama huyo wa watoto wawili alifichua kuwa yeye na Kevin walikuwa wameachana na akatoa sababu za kutofautiana kwao na kuachana katika mahusiano yao. Siko katika mahusiano yoyote, niko single, alisema Mobeto. Ex wa Hamisa Mobeto amesema nini baada ya kichuna huyo kuolewa? Kevin alisherehekea siku yake ya kuzaliwa hivi karibuni na Watanzania walifurika kwenye akaunti yake wakimjulisha kuwa ndoa ya Hamisa Mobeto imekaribia. Mmoja aliandika, Hamisa Mobeto anaolewa. Akijibu shabiki huyo, Kevin alisema, ndiyo, kila mtu anastahili kupendwa. Shabiki mwingine aliandika, salamu kutoka kwa Azizi na Hamisa. Akijibu, Kevin aliwatakia heri njema Hamisa na mchezaji wa soka wa Burkina Faso katika ndoa yao. Napenda, wanapendeza. Kwa hiyo nawatakia heri na maisha marefu. Chanzo cha habari hii ni tuko.co.ke.